Niwahakikishie wafanyakazi wenzangu kuwa mwakani siku kama leo ninakuja na package nzuri ya kupandisha mishahara.
Nam ni sarakasi ya vuta ni kuvute mara baada ya ile ahadi ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alitoa mwaka 2021 kuota mbawa na kugeuka hadithi isiyoweza kutimilika. Lakini hayo yakiendelea nchini Tanzania, kuelekea kule Kenya nako Uhuru Muigai Kenyatta awakosha wafanyikazi nchini Kenya kwa kuongeza kima cha chini cha mshahara kwa asilimia 12. Na moja kwa moja, mimi ni Simon Mzwanda ninayerusha matangazo haya kutokea hapa jijini London nchini Uingereza, katika kipindi chako pendwa kabisa Amka na TanAfrica TV. Tafadhali usiende mbali, endelea kukaa nasi na uendelee kututegea macho na masikio yako. Naam, lakini kabla hatujaanza kipindi chetu moja kwa moja tupate matangazo kutoka kwa wadhamini wetu. Je, wewe umechoka kuajiriwa? Ama je, ungependa kuwa mjasiriamali? Kama ndivyo, habari njema ziko hapa leo kwa ajili yako. Lakini je, unatamani kuwa chanzo muhimu cha mapato yako? Kama ndivyo, ziko fursa muhimu zinazowatajirisha watu kila siku. Ni rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye linki inayoonekana kwenye skrini yako na kisha usubscribe. Mara baada ya kusubscribe kwenye Lucy Andrew Digital, moja kwa moja utakutana na wakufunzi wako watakao kushika mkono katika kukuelekeza na kukufikisha katika njia ya mafanikio. Mara tu utakapogonga linki hiyo, hapo utakutana na peji hii inayosema Learn how to start, na baadaye utakutana na eneo litakalokuhitaji kuweka jina lako pamoja na email address yako na kisha utasubscribe. Mara baada tu ya kusubscribe utaanza kutumia message na kisha utapatiwa mtu wa kuwasiliana naye moja kwa moja. Jaribu leo, usingoje kesho. Ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipojinadi na kujinasibu mbele ya Watanzania alipokuwa akiwahutubia katika siku ya sherehe ya wafanyakazi duniani, na hapo alisikika akisema maneno yafuatayo.
Niwahakikishie wafanyakazi wenzangu kuwa mwakani siku kama leo ninakuja na package nzuri ya kupandisha mishahara.
Maneno ya wahenga yaliwahi kusema ya kwamba usiku wa deni haukawii kukucha. Hapo jana ilikuwa ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Ni mwaka mmoja tu toka Mama Samia atoe ahadi yake katika siku kuu ya wafanyakazi ya kuongeza kima cha chini cha mshahara na kuongeza stahiki za wafanyakazi. Moja kwa moja nitakuchukua nikupeleke ili uweze kusikia kile alichokizungumza Mama Samia Suluhu Hassan. Karibu.
Niseme nisiseme? Aya, ulezi wa mama unaendelea. Yale tuliyoyafanya mwaka huu, mambo mbalimbali, kupunguza kodi, kuona hiki, kuona hiki, tutaendelea kuyafanya. Lakini pamoja na hayo, lile jambo letu lipo. Ndugu zangu, jambo letu lipo, si kwa kiwango kilichosemwa na TUCTA, kwa sababu mnajua hali ya uchumi ya nchi yetu na hali ya uchumi wa dunia. Hali si nzuri sana. Uchumi wetu ulishuka chini mno. Tumejitahidi sana, na kwa sababu nilishatoa ahadi mwaka jana, kwa hiyo nimeagiza jambo liwepo. Mahesabu yanaendelea, tutajua lipo kwa kiasi gani, lakini jambo lipo.
Ni maneno ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akiongeza ahadi juu ya ahadi na kushindwa kutimiza ahadi aliyoitoa kwa aliyoahidi kuhusiana na kuongeza kima cha mshahara. Wapo walioonekana kushika mabango na kuyapitisha mbele ya Mheshimiwa Rais ambayo hapo awali alitoa onyo kuyakataa. Lakini pia wakati hayo yakiendelea, wapo wengine walioonekana kutokufuatilia kabisa kilichokuwa kikiendelea, na wengine walionekana kukata tamaa na maisha, hali wakiwa ndani.
Ya eneo ambalo Mama Samia Suluhu Hassan alilokuwa akihutubia. Sasa tuangazie maeneo mengine ya ulimwengu na hali ilivyo katika siku ya wafanyakazi ulimwenguni. Nchini Kenya ni asilimia 12 iliyoongezwa ya kima cha chini cha mshahara kwa wafanyakazi, lakini nchini Morocco ni asilimia 16, Ghana wameongeza kwa asilimia 10, Nigeria kwa asilimia kumi na saba.
I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points.
Maswali magumu walionayo TanAfrica kwa Watanzania. Je, uchumi wa taifa hili umeshuka kweli ama ni kiini macho? Lakini pili, je, ni tozo za aina gani ambazo zimeondolewa na serikali katika kuwapunguzia mzigo wananchi? Je, zina uwiano ama zinalingana na kiwango cha tozo ambazo serikali wameongezea mzigo wananchi? La hasha, ni vitu viwili tofauti. Wahenga waliwahi kusema usiku wa deni haukawii kucha, na njia ya mwongo siku zote ni fupi. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.